Yo, of course, mambo vipi? Mambo ni aje? Kama kawa kama kawaida kutokea nyumbani Tanzania, Chris Media 24 iko hapa kwa ajili ya kuweza kukupatia taarifa za kiburudani ambazo zimezidi kupenetrate na kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii kwa namna moja au nyingine. Stori ni nyingi sana ambazo unatamani kuweza kuzipata, taarifa za mastaa wako kutoka Bongo na mengineyo kibao ambayo yamezidi kuchukua nafasi pia. Of course, ninayo listi ya wanamuziki au wasanii wa Tanzania ambao wameweza kusikilizwa zaidi kwa upande wa Boomplay mwaka 2025 ndani ya mwezi wa sita. Sasa nafasi ya 10 ameshika D Voice kutoka WCB akiwa na zaidi ya wasikilizaji milioni 1.9, lakini akiwa Barnaba Classic yeye akiwa na milioni 2.1. Nane anaitwa Rayvanny akiwa na milioni 2.5 na saba ni Juma Jux akiwa na milioni 3 na upande wa sita ni Zuchu akiwa na milioni 3.2, Harmonize mwenye of course mwenye milioni 4.6, Jay ambaye mwenye milioni 5.7, Diamond Platnumz akiwa na milioni 9.8 na Marioo kutoka Bad Nation akiwa na milioni 11.6 na nafasi ya kwanza amekamata Mbosso akiwa na milioni 13.9. So hii inaonyesha kwamba Mbosso EP yake imeweza kufanya vizuri ambayo ni Room Number 3 baada ya kuonyesha kwamba iko juu kinomanoma. Sasa hii ni kubwa zaidi kwa upande wa Mbosso kuonyesha kwamba EP yake imeweza kupokelewa vizuri kinoma na wa Tanzania na wa Bongo na watu ambao wamekuwa wakisapoti mziki mzuri. Niambie ngoma gani unaikubali kwenye EP ya Mbosso? Je, bonge la dada.